Msiba usikie kwa mwenzako, lakini usiombe ya kukute. Imagine kwamba ndo angekuwa ndugu yako, basi ni jinsi gani moyo ulivyokuwa unakuuma, lakini ndivyo hivyo maisha yalivyo. Kifo kaumbiwa mwanadamu. Soba na Malkia mwenye injili yake Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania, ninamaanisha East Africa nzima mpaka huko kwengine ambako sisi hatupajui. Tunamzungumzia Malkia Rose Muhando, naye ameweza kuonyesha hisia zake na uchungu juu ya mwimbaji huyu Marco Joseph ambaye ni mwanakikundi lakini pia mwanafamilia wa Zabron Singers. So bana, Malkia Rose Muhando ameweza kupost kwenye Instagram account yake ujumbe ambao aliambatanisha na picha ya Marco, na akasema kwamba shalom shalom, nimepokea kwa masikitiko makubwa kifo cha mwanafamilia wa Zabron Singers, poleni sana. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake Bwana lihimidiwe. Huku akimtagi Jafet Zabron Singers, poleni sana. Kwa hiyo bana, hii ndo post aliyoiposti Malkia Rose Muhando, lakini ilikuwa na comment nyingi za kutoa pole, comment ambazo wengi wamecomment kile ambacho walichokuwa wanajisikia ama kile wanachofeel kutokana na kundi hili la Zabron Singers. Kumbuka kwamba Zabron Singers ni kikundi ambacho kinajumuisha ndugu na si watu wengine kutoka nje. Hawa ni wanandugu ambao wameamua kukutana na kuweza kumtumikia Mungu kwa Injili. Kwa hiyo nimekuwekea tukio zima kwenye hiyo video ya chini hapo inaelezea jinsi ambavyo Marco alivyokuwa akijisikia toka anavyotoka Tanzania na kwenda kuhudumu Kenya, jinsi moyo ulivyokuwa ukimsumbua njiani na kuweza kumsababishia kushindwa kuendesha gari, hivyo akaomba maji na baadaye wakaamua kumtoa kwa ajili ya kuweza kumpatia huduma ya kwanza. Lakini walipofika sehemu walioalikwa waliweza kumuomba asiendelee na huduma, na madaktari wakamwambia arudi, ndipo aliporudia pale Bugando. Lakini pia Bugando ikashindikana, ikabidi wamlete Dar es Salaam, na hivyo mpaka anapatwa na umauti alikuwa amepambania uhai wake kwa siku 10. So bana, huu ni msiba mzito sana kwenye tasnia hii ya muziki wa Injili, lakini kwa wale ambao si wafuatiliaji wa Injili basi wataona ni kama kifo cha kawaida, lakini ni msiba mzito sana, kwani Zabron Singers wanamtegemea sana huyu mwimbaji wao Marco. Kama utakuwa unamfahamu vizuri basi utakuwa na unafahamu kwamba mimi namaanisha kitu gani. So bana, drop comment hapo chini, utakomentisha kinoma noma. Bye bye.